Naam, KUPPET tawi la Siaya wametoa onyo kali kwa wasimamizi wa mtihani wa kitaifa wa KCSE kutokiuka haki za wanafunzi wakati wa mtihani huo unaendelea. Walimu hao wakisema kuwa walirekodi visa kadhaa vya wanafunzi waliodhulumiwa mwaka jana. Aidha, Wizara ya Elimu imetakiwa kukumbatia mazungumzo na walimu wa sekondari msingi kuhusu usimamizi wa kipekee.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE unapotarajiwa kuanza kote nchini, walimu wa muungano wa KUPPET tawi la Siaya wamewataka wasimamizi wa mtihani huu kutowafanya wanafunzi kuogopa kukalia mtihani, huku wakitoa onyo kwa watakaopatikana wakikiuka haki za wanafunzi hawa.
I want to give a warning to the external monitors that will be sent by the Kenya National Examination Council to Siaya. This time round, we are not going to tolerate violation of the same rules and regulations that are set by the Kenya National Examination Council. They have no authority to barge into examination rooms and stop exams. They have no authority to frisk students in a manner that violates their human rights.
Walimu hawa wakidokeza kuwa mwaka jana wakati wa mtihani huu, baadhi ya wanafunzi waliripoti visa vya kudhulumiwa na wasimamizi wa mtihani katika kaunti hiyo ya Siaya.
Last year in this county, we witnessed human rights violations. Human rights violations during the KCSE exams, and this was done by external monitors who were sent to Siaya County to monitor the examinations. Some of them in flagrant disregard to the rules and regulations of the Kenya National Examination Council would arrive in schools, commando style, scare the students when they are sitting exams, get into the examination rooms without authority from the supervisor, harass the students to arise, frisk the students very, very roughly, stop examinations and disrupt examinations. This affected a lot of students in Siaya County last year.
Kando na hayo, Wizara ya Elimu imeshauriwa kukubali mazungumzo na walimu wa sekondari msingi JSS kuhusu usimamizi wa kipekee wa walimu hawa.
The Secretary General of KUPPET Kenya, Brother Akelo Misori, has already done a communication to the Teacher Service Commission seeking a dialogue on the matter of JSS. It is our expectation that the Teacher Service Commission is going to respond very, very swiftly because this is an urgent matter. There is a crisis, and we ask the Teacher Service Commission to be available for that dialogue with immediate effect. In the absence of that discussion, there might be consequences. I'm not ruling out a possibility of consequences.
Walimu hawa wa sekondari msingi wakidokeza kuwa usimamizi huu wa kipekee utawasaidia pakubwa katika uendeshaji wa shughuli za masomo.
To call upon the government to take it upon themselves and give the seriousness that this matter deserves so that we can have autonomy delivered as soon as possible for us to be able to also work when we are motivated as teachers in the JS.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu,